Okay, it's Good Friday. Karibu sana ndani ya AYO TV pamoja na millardayo.com. Karibu niweze kukupa baadhi ya updates ambazo nimeweza kuzinyaka kupitia mitandao ya kijamii. Leo nimepita Instagram nikakutana na headlines nyingi sana zinazohusiana na masuala mazima ya kupanda mlima Kilimanjaro kufika kileleni. Sasa moja ya story ambayo imenifanya nikusogezee wewe ambaye unaitazama AYO TV leo ni kutoka katika Instagram page ya mwanadada EBITOKE. Bana, mwanadada EBITOKE ni mmoja wa watu walioenda kupanda mlima Kilimanjaro na alifanikiwa kupanda kwa kadri ya uwezo wake. Kuna mahali alifika pia akajipongeza, lakini kilichonifanya nikuletee basi ni kile ambacho alikiposti yeye kupitia akaunti yake ya Instagram. Aliposti picha hii hapa ambayo inamuonesha akiwa ameshashuka mlima Kilimanjaro, anaangalia sura yake mwenyewe. Sasa sijui alikuwa anaangalia kwenye simu au kwenye kioo. Akaandika caption hii hapa, na inukuu: asanteni wote kwa maombi na pongezi, naendelea vizuri ila hali ndo kama hiyo, Mungu ni mwema. Akiwa ameweka hashtag nyingi nyingi pale, watu wakiwa wanampa pole na nini na nini. Akaposti, akaandika kwenye comments nyingine, akaandika EBITOKE akaandika Mlela, akiwa anamaanisha YUSUPH MLELA, do you still love me, likiwa ni swali hilo, afu akawa ameweka kaemoji kakucheka. Mlela akaja akamjibu EBITOKE, very cute baby, love you, na kusubiri urudi amfikishe, kasema kileleni. Hiyo ndiyo story ambayo nimeitoa kwenye page za Instagram ambayo ni ya Mlela pamoja na ya EBITOKE. Mimi ni Pasco Mwakioma,